Tabora, karibu Toronto.
Kwanza kuhusu wanaopewa PhD. Kuna namna tatu za kupata PhD, kupata hizi doctorate. Ya kwanza ni ile ya kusomea darasani na kuandika dissertation. Unaipata kwa coursework na dissertation, na unaipata kwenye chuo ambacho kinatambulika, na vyuo vinatambulika popote duniani, na uwezo wetu wa kuvifuatilia vyuo upo popote ambapo utatunukiwa PhD kama hiyo au doctorate, tunaweza tukaifuatilia. Ya pili, unaweza ukaipata kwa kufanya research. Unajisajili kwenye chuo, unafanya utafiti, unasimamiwa. Unaweza usio unaenda darasani, lakini mara kwa mara unawasiliana na msimamizi wako mpaka unakuja kutunukiwa na kile chuo PhD ambayo utakuwa umeipata kwa sababu ya utafiti uliofanya na chapisho ambalo umelitoa, na hilo linaweza likapatikana. Na hapo hapa ukipata hiyo, tuna uwezo wa kufuatilia, tunaweza tukahakiki chuo hicho, kwa sababu vyuo vyote duniani popote vilipo vinasajiliwa na mamlaka inayohusika katika nchi ambayo inahusika. Namna ya tatu ni hizi za heshima ambazo zinatolewa, na ni tradition dunia nzima kwamba kuna watu kwa achievement zao, kwa mchango yao ya aina mbalimbali, chuo kinachotambulika kinaweza kikampa heshima ya kutoa doctorate kwa yule ambaye chuo kimemchagua kwa utaratibu unaohusika. Kwa mfano, nafahamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina utaratibu wake. Ili mtu aweze kutunukiwa doctorate lazima kutolewe proposal ndani ya chuo na mtu ambaye anatambulika, lifanyiwe utafiti, lihakikiwe, halafu baadaye wawasiliane kwa yule ambaye anatakiwa kupata doctorate hiyo, aende akapate. Sasa kwa namna zote hizo tatu, ukipata kwa mfano kwa kufanya darasani coursework na dissertation, au ukapata by thesis kwa kuandika research, au katunukiwa, ukiwa unataka kuhakiki au ukitakiwa kuhakiki kile ulichokipata kama ni sahihi. Kwa mfano, unataka kuomba kazi na mahitaji ya kazi hiyo ni kwamba uwe na PhD. Mamlaka ambayo inataka kuajiri inaweza ikataka serikali kupitia TCU ihakiki degree yako kama ni ya kweli, na kazi hiyo tunaifanya vizuri sana. Kama umeipata mahali popote, sisi tutawasiliana na mamlaka ya nchi ile ambayo umeipata, watatuhakikishia kwamba kile ni chuo kikuu kweli, kimesajiliwa, kiko competent na kimekuwa award. Na sisi tukishapata hivyo, tunampelekea yule anayetaka kuajiri na kumweleza kwamba kwa hakika hiki chuo kinafahamika. Kama sio chuo kikuu kinachotambulika, kama ni taasisi tu yoyote ambayo haijasajiliwa mahali popote, lakini imeamua kutoa ile, na wewe unataka kuajiriwa kwa ajili hiyo, tukiuliza tukiambiwa ni taasisi tu lakini haitambuliki kama chuo kikuu, tutapeleka kwa mamlaka inayotaka kukuajiri kueleza kwamba huyo katunukiwa na taasisi ambayo kwa kweli hatuitambui. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kwa watu ambao wanatunukiwa, mahitaji yanapotokea, atakapotokea serikali kupitia TCU ifanye uhakiki, tuko tayari kufanya uhakiki na kutambua kwamba nani ameipata. Lakini asipokuja, sisi huwa hatuingilii kwamba mtu ametunukiwa na hakuna mahitaji kwetu sisi kwenda kuhakiki kwamba alichokipewa kinatokana na taasisi ambayo kweli imesajiliwa kama chuo kikuu. Sisi haturespond pale tuulizwe. Hilo ni kwa upande wa kwanza, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo sisi mahitaji yakija kwamba huyu mtu anahitaji, tunahitaji kuhakiki kile alichokipata kama ni PhD na amepata na chuo ambacho kinatambulika duniani, likija hilo hitaji kwetu, kazi hiyo tuna uwezo wa kuifanya vizuri sana. Lakini tukimsikia mtu yuko mahali tu labda amesema ameipata na hatujaulizwa sisi, hatuwezi kwenda kuverify kwa kila mtu mahali popote alipo, kwa sababu labda amesema amepata PhD mpaka tuulizwe, na tukiulizwa tutafanya vizuri sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.